Bana, tunafahamu klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam katika dirisha hili la usajili imepoteza baadhi ya nyota wake akiwemo Chama Clatous pamoja na Luis Jose Miquissone ambao wameungana na vilabu mbalimbali huko Afrika ya Magharibi. Sasa wiki kadhaa tangu kutimka kwa Chama Clatous pamoja na Luis Miquissone kwenye kikosi cha Simba, kocha Didi Gomes da Rosa amevunja ukimya akiainisha namna alivyoziba mapengo ya wachezaji hao muhimu katika kikosi chake. Chama na Miquissone waliondoka Simba wakati huu wa usajili wa dirisha kubwa, kipindi ambacho bado mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakiwahitaji. Katika mchezo baada ya mchezo wa kirafiki kumalizika ambao ulikwenda kwa sare 1-1 dhidi ya Olympic Club, Gomes kwa mara ya kwanza alizungumzia kuwakosa nyota hao ambao walikuwa ni chaguo lake la kwanza katika kikosi cha Simba. Lengo ni kuwa na kikosi imara hata baada ya kuondoka kwa Luis na Chama, alisema kocha Gomes kuko nchini Morocco. Msimu huu timu hiyo imewasajili wazawa 6 na wageni 5 ambao ni Henok Inonga Baka almaarufu kama Varane, Peter Banda, Duncan Nyoni, Sadio Kanouté na Pape Ousmane Sakho kutoka nje, Israel Patrick Mwenda, Kibu Dennis, Jimson Mwinuke, Abdul Samad Kasim, Jeremia Kisubi pamoja na Yusuf Mhilu. Akizungumzia mwenendo wa kambi yao nchini Morocco inayokaribia wiki ya tatu, na hivi sasa tunaona Simba wako safarini kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, kambi ambayo kocha Gomes da Rosa alisema kwamba imempatia matokeo bora. Nimeanza kupata combination ya timu katika kipindi ambacho tumekuwa kambini huko nchini Morocco, japo changamoto ambayo yupo nayo sasa ni idadi ya wachezaji kupungua kwenda kwenye timu za taifa, alisema Didi Gomes. Chama na Miquissone kwa pamoja walihusika katika mabao 40 ya Simba msimu uliopita, wakati nyota hao wakifunga na kutoa pasi za mabao zilizosaidia miamba hiyo ya soka hapa nchini Tanzania kutoa taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo. Chama alifunga mabao 8 huku akitoa pasi za mabao 13, wakati Miquissone akiweka mpira mara 9 huku pasi zake 10 zikizaa mabao katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Wavuni.
Wachezaji zaidi ya 10 wa timu hiyo wameitwa kwenye timu zao za taifa. Miongoni mwao ni Shomari Salum Kapombe, Erasto Edward Nyoni, Mohamed Hussein Zimbwe Jr, John Raphael Bocco ambao wameitwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Simba ambayo katika kambi ya Morocco imecheza mechi 2 za kirafiki na moja walicheza katika mchezo huo dhidi ya Olympic Club ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 ikiwa imesalia na nyota 18 pekee katika kikosi. Hii ni changamoto ambayo inanisumbua hapa kambini. Wachezaji wengi wamekwenda kwenye timu zao za taifa, lakini kwa kipindi tulichokuwa wote huku tulipambana kutengeneza combination na kufanikiwa, alisema. Alisema hadi kufikia kwenye mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya watani zao jadi Dar es Salaam Young Africans atakuwa amekamilisha kazi kwa asilimia 95 kwenye kikosi chake. Hayo ni maneno ya Didi Gomes da Rosa wakati ambapo kikosi cha Simba tunajua leo siku ya Jumamosi ya tarehe 28 mwezi August wanafanya safari kutokea pale nchini Morocco na kuelekea Dubai ambapo wataunganisha na kisha kutua hapa nchini Tanzania baada ya kambi ya pale nchini Morocco kuweza kuhitimika. Na baada ya kutua hapa nchini Tanzania, sio kwamba wanakuja kurelax na kuendelea na mazoezi hapa nchini Tanzania, hapana, bali wanaungana na wachezaji ambao wengi wameitwa timu za taifa ili ikiwa ni returning point, yani wakutane sehemu moja kutokea kwenye mataifa hayo warudi hapa nchini Tanzania kwa pamoja, alafu kisha watapanga tena kambi ya sehemu nyingine, nchi nyingine mbali na Tanzania, lakini pia mbali na Morocco ambapo wameweza kutoka. Kwa hiyo hii ndio mipango ya klabu ya soka ya Simba ambayo wanai-implement kuelekea katika maandalizi ya msimu mpya. Na ukitizama maandalizi ya Simba, of course yamekuwa ni maandalizi ambayo yanaonyesha jinsi gani ambavyo Simba inajaribu kutaka kukaa kwenye mstari ule ule, kwa sababu siri ya maandalizi ni kujaribu kufanya mazoezi, kutengeneza team combination. Yani Simba imepoteza nyota wawili tu ambao ni Chama Clatous, na tunaweza kuwaona maandalizi yao jinsi ambavyo wanafanya zaidi ya wiki ngapi, wiki mbili na zaidi wakiwa nchini Morocco, wameshacheza mechi mbili za kirafiki, alafu timu inaonekana kufanya mazoezi kila siku, program za kutosha, lakini pia wanakuja tena Kurejea hapa nyumbani na kuendelea na mazoezi kidogo, pia wapange tena kambi ya kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi gani ambavyo Simba wako serious karibu katika kutengeneza timu yao ambayo inakwenda kushindana msimu unaokuja. Lakini kuna timu nyingine ambazo tunaziona, Azam FC wao wako Zambia kule wakiendelea na maandalizi. Dar es Salaam Young Africans wao tunaona kambi yao ilikatishwa kule nchini Morocco, wamerejea, wanaelekea kwenye tamasha la wiki ya mwananchi. Alafu tarehe 9 wana mechi ya kimataifa dhidi ya timu moja kutokea nchini Nigeria. Unaweza ukaona changamoto ambazo mwalimu Nasreddine Nabi anaweza kukutana nazo, hajapata maandalizi ya kutosha. Huo ni ukweli kutokana na jinsi ambavyo kikosi chake kinahitaji. Yanga wamepoteza zaidi ya nyota 9 katika kikosi chao cha msimu uliopita. Kwa hiyo maandalizi ya kuwa na wachezaji hao, idadi hiyo kubwa ya wachezaji wa kigeni inahitaji muda ya kutengeneza zaidi ya wiki 4 ama 5 combination, waweze kuelewana na waweze kutengeneza ule mfumo wa timu. Kwa hiyo ni changamoto hiyo, lakini kama tulivyokuambia hapo mwanzo, tumemsikia Didi Gomes akizungumzia kuwapoteza nyota wake wawili Luis pamoja na Chama, lakini amewataja nyota ambao wamesajiliwa. Tumemwona Pape Ousmane Sakho katika michezo miwili ambayo amecheza kule nchini Morocco ya kirafiki, ameweza kuingia kambani katika michezo yote miwili, lakini pia ndio ambaye amepewa nambari 17, namba ambayo alikuwa anaivaa Chama Clatous. Peter Banda kwenye michezo miwili ya bahati mbaya hatujapata kuona full time katika michezo yote miwili ambayo amecheza Peter Banda, alikuwa na impact gani katika mchezo? Lakini yote kwa yote ni vijana ambao pengine miguu yao ikiaminiwa na wakipata fursa na nafasi wanaweza kuprove, wanaweza kuisogeza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitu ambacho hakitakiwi ni kufananisha nyota hao wawili na nyota hao wawili ambao wameweza kuondoka. Numbers za Chama pamoja na Miquissone ndani ya Simba ni numbers ambazo zinatisha, kwa sababu ukitizama directly Chama msimu uliopita assist 13, mabao 10, mabao 23 yalitoka kwenye miguu ya Chama Clatous. Lakini pia Miquissone da mabao 9, assist 10, mabao 19 yalitoka direct katika mguu wa Luis Jose Miquissone. Kwa unaweza kuona namba zao zilikuwa haziongopi, zaidi ya mabao 42 wakichangia direct kwa kufunga na kusaidia, yani zile assist katika msimu mmoja wa ligi kuu. Ni kitu ambacho ni amazing, namba zao haziwezi kugusanishwa. Kwa hiyo tukizungumzia uwepo wa Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda, basi tunawataka wapewe nafasi na wenyewe wasilinganishwe na Chama na Miquissone, bali waweze kuonesha uwezo wao. Wakianza kulinganishwa, pengine wanaweza wakapoteza confidence na baadaye kutoka kwenye reli. Nipe comment yako, unazungumziaje uwepo wa Pape pamoja na Banda? Unahisi wanakwenda kuvivaa viatu vya Chama na Miquissone?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.